Niambie, wewe na Ahmed Ally ni watu ambao mmekuwa, yani mtu anafurahi kuwatazama, lakini sometimes akimsikiza Ahmed Ally afikiri kama kuna bifu, lakini dakika mbili mkikutana, nyie ni washikaji.
Mm. Mm. Mm.
Nyie ni washikaji tangu mko Azam, na mlivyokuja huku kwenye maisha ya uafisa habari imekuwa mnawezaje kubalance ushikaji na hizi kazi, kwa sababu unajua kuna saa ni Simba ikifanya vibaya kama ile imefunga tano, yani Ahmed Ally kabisa unamwona anatafuta njia ya kukimbia kabisa, yani ila wewe unamtafuta kokote aliko umnyooshe.
Mm. Mm. Katoka. Mimi nafikiri kuanza kwa urafiki kabla ya hizi kazi ndio imetengenezea msingi mzuri. Tulikuwa marafiki kabla na tulikuwa tuna share baadhi ya interest. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda mpira na yeye anapenda mpira. Ahmed kabla hajapata changamoto yake ya ajali alikuwa fullback mzuri wa kulia na mimi nilikuwa ndio kiungo wake kwenye timu yetu ya waandishi wa habari. Kwa hiyo beki akiwa na overlap lazima aniite nimwekee pasi. Kwa hiyo tukawa tuna hizo connection na interest. Mambo yetu mengine pia tukawa tunayapenda pamoja. Kwa hiyo tunajikuta tuna hiyo bond. Japo hatujawahi kuwa close wa kushare vitu vile vya ndani, lakini tulikuwa close kwenye mazingira ya kazi na mazingira mengine ya interest zetu.
Kazi
Mimi sijawahi kushare jambo langu la ndani na Ahmed, naye hajawahi kushare jambo lake la ndani na mimi. Ila ni marafiki kwenye kazi. Kwa mfano, tulikuwa tukipanga kwenye mechi, unaona yes, tunaenda kufanya kazi nzuri. Kwa sababu yeye Ahmed anapenda kusoma, anapenda kusoma. Before anatumia maswali bana, naweza nikauliza maswali haya na haya, au ananipigia bana, kuna eneo gani kwenye mechi hiyo tukaipitia vizuri. Ni mtu ambaye anapenda kufanya kuuliza uliza. Kwa hiyo na mimi tunajiandaa vizuri, akija na hali mayai inakuwa perfect combination.
combination.
Tunaingia. Kwa hiyo tunafanya tukienda kwenye kipindi kile cha mshike mshike Azam tunafanya vizuri kwenye mechi wapi, tukawa tuna bond vizuri, hiyo ikawa imeenda vizuri. Ghafla mwenzangu anapata kazi Simba.
Simba. Tena ndo alikuwa wa kwanza.
Pata kazi wa kwanza na alinifuata, na mimi ni miongoni mwa watu ambao niwapelekea Simba tatizo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niwapelekea Simba tatizo. Sababu alinifuata Ahmed. Mwanangu, sasa nimepata kazi. Natakiwa niende Simba Sports. Ile issue inachekesha kwa sababu marafiki zangu wawili, wa kwanza mmoja ndo alikuwa amesha saini, sijui yule ilikuwaje, sijui rafiki yangu yule. Kuna mmoja alikuwa anakuwa afisa habari wa Simba, mwanangu pia. Na tukashauriana kila kitu, akawa amekubaliana kila kitu. Pia Senzo ndo amekuja. Sijui ikawaje vile riziki ikawa imepotea. Kwa hiyo kupotea riziki ndio option ikaja Ahmed Ally.
Ahmed.
Basi naye akanifuata. Bwana, nataka niende pale, wewe unaona mimi niko tayari na nini? Kaambia uko tayari, ni changamoto mpya, unakuwa inakusaidia kujua vitu vipya na nini. Maisha haya uandishi yapo tu. Haimaanishi kwamba ukienda kule. Sababu ujue hofu kubwa ya vijana kwenye hizi timu ni kwamba kazi haina guarantee ile.
Yeah, sure. Watu sana wanasema
Unaenda leo baada ya muda fulani nakutimua. Ndio ukikaa hapa Azam unaweza kukata miaka 10, unaelewa? Hofu kubwa ya vijana na hata vijana wazuri wanaogopa kuja kwenye mpira kwa sababu hiyo tu. Kwa bwana sio kazi ambayo ina guarantee.
Kwamba wanahisi sio kazi ya muda mrefu.
Nikamwambia hamna. Kwa mfano utafanya kazi miaka 2, pengine itakujenga zaidi kupata uzoefu, connection. Baada ya miaka ukawa mtu tofauti au kurudi Azam ukiwa uko tofauti kabisa. Hasa Yanga ukishajua mimi ni shabiki wa Simba, wataweza kuniamini kurudi kwenye uandishi. Nikamwambia usijipe maswali kabla hayajakuja. Wait, time itakuja, hayo maswali kama yatakuja yatakuja, wewe fanya kazi yako. Basi tukashinda hofu, akaenda mwanangu. Kaanza kazi vizuri, tukawa tunampa courage bana, pambana pambana, fanya kazi yako vizuri. Baadaye tena ngoma ikaja kwangu. Imekuja kwangu naye akaniambia yale ulioniambia yale yale yatumie mwanangu, yale yale, huu ndo wakati wetu mwanangu.
Igeuze kwako.
Kwa hiyo na wewe yatumie, twende tukafanye kazi.
Mnakutana kwenye kazi.
Basi tumekutana kwenye kazi, mimi nakwenda. Ndio maana mimi na Ahmed hata tukitaka kuzodoana, tunazodoana kwa heshima.
So ile kwamba sio ya kuvunjiana heshima au ya beef.
Sio watu, sio kuvunjiana, utaka kupigana, hapana hapana. Yaani sisi wote tukazodoana kwa maneno. Pata timing yako unamchokonoa mwenzio na kuchokonoa, lakini ni amani.
Kama inasema makundi is not for
Kwa hapo na mimi namsubiria wakitolewa na mimi nakuja kumjibu.
unamsubiria akitolewa. Ushamwandalia tayari.
Yaani content ipo tayari, bado siku tu ya kufanya inshallah. Yaani siku Simba tu wakijua hawajafika finali, wajue wana mimi, labda ndio nimekufa. Lakini kwa nipo hai, nipo kwenye hii kazi, siku tu akitoka kabla finali, mimi nitakuja kuwajibu kero zao. Ndio ladha hiyo ya mpira wetu.
Okay.
Kwa hiyo hatujafika kwenye hatua ya kutishiana bwana, chochote kuvunjana heshima, hapana.
Yeah, sure.
Sisi tunazodoana tu. Hivi anakuzodoa kidogo, anamzodoa kidogo, na imeleta flavor kwa watu wetu sasa. Kwa maana watu bana wanavyoendesha utani wao Imekuwa inatusaidia na chini ya sana.
Yeah. Hata kijiweni pia imekuwa nzuri, haijawa vita kwamba Simba na Yanga sio maadui.
Yeah, sahi, sahi, sahi.
Yeah.